Unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
You don't humble yourself under the mighty hand of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimepitia tabu nyingi.
I've gone through so many hardships.
Jamani.
Really.
Mara nyingine huwaza ninalia machozi.
At times I normally think and weep.
Nilikuwa na kaswende imeingiza vidonda kwa njia ya haja kubwa.
I had a syphilis. It had brought sores in my anal area.
Kuna wakati niliugua
There's a time I really suffered.
nikienda haja, hata si kwamba ni ngumu, lakini kuko chini
When I go to relieve myself, it doesn't mean it's still, but down there,
niue na kitu soft.
you should have something soft.
Siku moja nilikuwa nafanya kazi pale Mtwapa pale.
One day I was working in Mtwapa.
Sikutaka kwenda Mtwapa wala hakuwa mawazo yangu.
I didn't want to go to Mtwapa. I didn't think of going to Mtwapa either.
Pale Mtwapa nilienda kafanya kazi mwaka mmoja pale
In Mtwapa, I went and worked for 1 year, at least managing.
kusimamia. Basi nilikuwa nasimamia Wahindi.
So I was managing the Indians.
Mimi sikuwa mfundi wala sikuwa nagombana na watu.
I was not a...
We mbona wewe hufanyi kazi?
And
Hapana.
I never used to quarrel people. Why are you not working?
Pale nilikuwa mdosi,
I was the boss there.
kitu ambacho sikusomea kabisa.
Something I didn't school for totally.
Hata huko shuleni sikufundishwa hivyo.
Even in school, I was not all that way.
Tulisomea kweli, lakini hata hakuwa mawazo yangu.
I didn't think of that totally.
Pale pale basi nilipewa cheo ambacho hata mimi mwenyewe niliogopa, nikasema hapa naweza kosea.
Right there. I was given the rank, honestly. Personally, I feared and said no.
Lakini huyo aliyenitafuta huyo akanambia, Rimba, usiogope.
But one who sought me told me, Rimba, don't fear.
Usiogope.
Don't fear.
Wakati ndio nataka kuandikwa, Pastor Gabriel Kahindi huyu ndiye alipigia mchungaji simu.
At a time, I wanted to be. Pastor Gabriel Kahindi is here. He's the one who called the man of God.
Ana rafiki yake ndugu Mkikuyu upande hizi, ambaye yeye ni msimamizi mkubwa wa mijengo ya huyo bwana.
He had his friend, a Kikuyu from this side, who used to manage so many buildings for that man there.
Sasa walikuwa wanataka kujenga jengo huko Mombasa.
So they wanted to make a construction in Mombasa here.
Akapigia Pastor Gabriel Kahindi,
He called Pastor Gabriel Kahindi.
tunatafuta mtu awezaye kusimamia kazi kubwa.
We are looking for one who can manage a very big job
Je, huko kwenu kanisani?
in your church because we want a faithful person.
Maana kazi yao nataka mtu mwaminifu. Ndio Pastor Gabriel akapigia mchungaji, kuna watu wanatafuta fundi, mtu wa kusimamia kazi yao kubwa.
Then Pastor Gabriel called the shepherd of the Lord. There are people seeking for an artisan, one to manage their big work here.
Lile jengo hata hii safina ni ndogo hii.
A very big building.
Limeanza hapo mpaka huko gate B.
Very long building.
Jengo kubwa na upana kama huu, limeenda mpaka huko.
A very big building.
Huo msingi wake huo hata ghorofa 20 zaenda.
The foundation only. It could even carry 20 floors.
Basi niko Kangemi 2010.
So, I was very fine in Kangemi. 2010.
Sina mawazo ya kuondoka hapa niende nje.
I was not thinking of leaving this place and going out.
Oh.
Okay?
Basi akupigia simu anataka muonane.
If he calls, he wants you to meet him.
Kweli akanipigia simu.
Truly, he called me.
Wewe ni Bwana Rimba, he?
Are you Rimba? Yes, I'm the one.
Uko wapi? Niko huku Kangemi.
Where are you? I'm in this side, Kangemi.
Tuonane Westlands.
We meet in the Westlands.
Nikaenda.
I went.
Simjui na yeye hanijui.
I didn't know him. He didn't know me either.
Tukatafutana, kumbe hakuja.
We sought for each other.
Baadaye akanambia sikuja.
Later on, he said, I didn't come.
Niko reserve, nimeshikwa huko na shughuli kidogo.
I'm very far, getting busy somewhere.
2010
2010.
akanipigia tena siku nyingine, niko Kangemi.
He called me again another day.
Sijui ananitafutia nini.
I don't know what he was seeking me for.
Hakuja tena.
He didn't come again.
Nilipoteremka huku baada ya wiki tatu tumekaa na mchungaji pale.
When I came down here, after 3 weeks, I was seated with the man of God down here, telling him there are people who are seeking for me.
Kamwambia kuna watu walikuwa wanatafuta. Akanambia
He said yes.
kuna watu wanatafuta mtu wa kusimamia jengo lao.
There are people seeking for one to manage their building.
Na Gabriel alipiga simu, nikawaambia mwambieni yuko Rimba yuko.
And Pastor Gabriel called. I told them Rimba is here.
Havimo hapa ndani ya moyo wangu.
I didn't have them totally in my heart.
Hapa ndani mwa moyo wangu havimo hata siku moja.
In my heart, I didn't have all that, even one single day.
Niache kazi ya Mungu niende kwa kazi hii ya kuandikwa sina.
I leave the work of God and go for employment. I didn't have that time.
Bas, saa hiyo tumekaa na mchungaji pale nje hapo.
So that time we were sitting with the man of God down here, behind his office,
Hapa nyuma ya ofisi yake hapa hapo nje. Maana jua lilikuwa bado halijakuwa huko.
because it was still early, almost.
Linaenda kama saa 6 hivi. Mara huyo mtu akapiga simu. Ngere ngere.
At time that man called again.
Wakati tunaongea hayo maneno, huyo mtu akapiga simu.
At the time you are talking, that man called again.
Ngere ngere ngere. Kamwambia hata ndiye huyo anapiga simu.
I told him, this is a man calling here.
Msikize.
Listen to him.
Kaenda kando nikamsikiza.
I went aside and listened to him.
Anasema Mr. Rimba leo unapatikana eh?
He said, Mr. Rimba, are you found?
Naweza patikana.
Can you be found?
Haya niko Mombasa njoo.
Yes. I'm in Mombasa, you come.
Hapa Nakumatt Nyali hapa.
In next to Nakumatt Nyali here.
Kamwambia mchungaji basi ndiye huyo anapiga.
I told the man of God this.
Akasema tayari enda enda enda.
He said, already right now, you leave.
Utapata kalamu ya mtoto huko, utapata na mambo mengine.
You will get a pen for your child. You will get other many things again.
Havimo hapa ndani kabisa.
I didn't think of that totally in my heart.
Nikaenda kwa mama mwanzilishi.
I went to the founder mother.
Mama mwanzilishi, naambiwa niende kazi huko mtu hapo.
Found a mother. I'm told to go for a job.
Akasema enda.
She said, you go.
Enda.
You go. Really?
Wako wote ni wamoja.
All of them speak the same language.
Nikatii.
I obeyed.
Hata kama wewe uliingia dhambini kwamba Rimba ameacha kazi, havikuwa ndani mwangu.
If you got to sin that Rimba has left the job, I didn't think of that.
Basi nikaambiwa kuna mtihani sasa, interview.
So I was told there's an examination. The interview is here.
Mainjinia wote Nairobi wamekuja,
All the engineers from Nairobi had come this side. Okay.
ofisi kubwa iko hapa, imepangiwa Rimba,
A very big office down there. For Rimba.
ofisi imewekwa kila kitu.
An office with everything.
Haya, niko huko chini, wao wako huko kwa kagorofa kambao, na Wahindi wana vidoti humu.
Okay then. I was down there, they are upstairs, and the Indians with their mats.
Wahindi wana kila mtambo wa kila aina, makirini ya kuinua na ya kushusha, wamekuja na watu wao, mafundi wa kila aina, masteel fixer.
Indians with all the machines. All the cranes to lift. They'd come with their people, all kind of technicians, all the clean.
Sasa mimi nisimamie hao Wahindi.
Now I to manage the Indians.
Wahindi wafanye kazi vile inavyotakikana kulingana na plan.
The Indians to work how it ought to be according to the plan.
Na mimi hata ujuzi mwingi huo sijakuwa nao.
And I didn't have much knowledge or skill with me.
Sasa wamekuja mainjinia wote,
Now the engineers have come, all of them.
mainjinia wa maji, mainjinia wa vyuma, mainjinia wa kila aina, wa moto, na yote hao ni yasimamie mimi.
The plumbers, engineers, all those with the iron rods, and all that I manage, I remember. Okay.
Sasa wako huko juu,
Now they're upstairs.
bado niitwe sasa Rimba. Akaambiwa haya, mwite huyo mtu wako ambaye wewe wasema ulimtafuta na anaweza kazi, mwite.
He was told, now call your man that you said you sought for him and is able, you call him here.
Na ni watu maprofesa, mimi si profesa.
And these are professors. I'm not a professor for myself. Okay.
Mimi sikujua, walikaa huko juu, nikaona wamefumukana, hawakuniita.
I didn't know. They stayed up there. I saw them dismissed, not calling me.
Yeye akaja akanambia, Rimba, nimejua ungekuja kule ungeanguka mtihani,
He came and told me, Rimba, I've known you would have come there, you would have failed the examination.
lakini yule bwana mwenye nyumba,
But the owner of the house,
wale wakubwa waliposema nimulete yule mtu wangu niliyemtafuta hapa pwani Mombasa,
when they said, I bring my man that I sought in the coastal area, I told them,
mimi niliwaambia niaminini mimi kwamba huyo ataweza kazi, haina haja aje hapa mumuulize maswali.
you believe in me that he'll be able to do this. There's no need for him to come here. You interview forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaniambia, Rimba, najua ungeanguka mtihani, maana hayo maswali ambayo yalikuwa yamepangwa najua ungeanguka, lakini mimi nimewaambia, mimi niaminini mimi kwamba atafanya kazi na ninajua utaweza.
He told me, Rimba, you would have failed the examination. Because the questions in the list, I know you would have failed. But I've told them, you trust in me that he'll do the work. And I know he'll do that.
Kitu ambacho walikuwa wanatafuta wale ni mtu mwaminifu, na anajua Miracle Revival ina watu waaminifu, maana huwa anasikiza mafundisho,
What they were seeking is a faithful person. And they know in Miracle Revival, there are faithful people who listen to the teachings.
si mwongofu wetu, lakini amepata sifa hizo.
Not our member, but he got that piece of advice.
Haleluya!
Okay, hallelujah.
Sasa akanambia baada ya wale wakubwa ambao walikuwa wanipatie mahojiano
Now he told me, after the bosses who were to interview me,
wameambiwa na yule msimamizi wa manyumba ya yule mzee, lile jengo ni la mtu binafsi lile.
they were told by the landlord or the keeper of this, that's a personal building there.
Pale mtu hapa opposite kampuni ya kutengeneza maembe pande hii.
Mtwapa opposite the mango factory.
Ni jengo la mtu binafsi, lakini amekodishia watu wa supermarket.
That is a personal property. But he has rented for people.
Sasa huyu alipoambia wale ma interviewers kwamba huyo mtu anaweza,
Now, when he told them, I'm able to do that work,
aliulizwa yule mwenye nyumba na hao watu, na hao wakubwa, haya,
the owner of the house was asked by the senior members,
huyu Kamau mtu wako anasema huyo mtu wake ataweza, hana haja ya kuwa aje hapa.
come out, your member here, says that guy will do that job. He doesn't need to come here.
Je, jengo likaharibika?
Suppose the house doesn't go well.
Naye huyo mzee ana imani na Mr.
And that man really trusted in Mr.
Kamau, akasema lile Kamau amesema ndio hivyo, haina haja aje hapa.
Kamau. He said, what Kamau said, that is, there's no need to call him here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio yule bwana Kamau akanambia, njoo sasa, ofisi yako ndio hii.
Now Mr. Kamau told me, you come here. There's your office here.
Sasa wewe kazi yako ni kusimamia hao Wahindi hao.
Now your work is managing these Indians here.
Muhindi ametoka India, umsimamie ajenge vizuri kulingana na plan.
An Indian from India, you manage him to construct properly according to the plan.
Nilishtuka nikasema, Mungu nisaidie.
I was shocked really and said, God help me.
Akanambia usiogope, utaweza.
He said, don't fear, you'll do this.
Na kweli nilikuwa nimesoma kweli, lakini hiyo elimu ilikuwa kubwa kupita ile.
And truly I had gone to a technical school, but it was too much for me.
Tena sijaenda popote kufanya kazi.
Again, I've never gone anywhere to work.
Akaniambia utaweza.
He told me, you'll do that.
Kwa Mungu wako yule unayemwabudu atakutia nguvu.
In your God that you worship, he'll strengthen.
Yesu miracle, lakini naamini Mungu.
Not a miracle member, but you believe in God.
Naamini Mungu wenu atakutia nguvu.
Your God will do that.
Na mahali una swali nipigie simu.
And where you worship, you call me.
Nitakupa namba za mainjinia wapige simu.
I'll give you the engineer's number to give you the solution.
Hallelujah.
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 Simamia jengo lile.
I was managing the building.
Hakuna kifanyikacho bila mimi niseme.
There's nothing that could happen without me.
Wahindi wana doti hapa.
The Indians with the mark on the forehead,
Walinichukia.
they really hated me.
Mara tumekosana, mara tumependana.
At times you disagree, at times you agree.
Mara tumecheka, mara kila mmoja anakaa kando.
At times we laugh, at times everybody aside.
Lakini itabidi warudi wafanye lile nimesema.
But they must come and do, because that is right according to the plan.
Maana hiyo ndio sawa na ndio imeandikwa kwa map hapo. Kesho tunacheka tayari. Hey.
Tomorrow again we laugh together.
Mara urafiki umevunjika tena.
At times the friendship is broken.
Haleluya. Mara tumecheka, mara urafiki hamna.
Hallelujah. At times we laugh, at times no friendship in there.
Kila mmoja anaangalia kando.
Everybody is looking aside.
Mara tumekuwa marafiki.
At times you're a friend again.
Maana walijua huyu atatufuta kazi.
Because they knew this person will fire us here.
Ndio wakaniambia na mazee kulipa pesa ngapi?
Then they told me, Rimba, how much are you paid?
Nafanya kazi ya babu yangu.
I'm doing my grandfather's work.
Mtu afanya kazi ya babu yake anataka mshahara.
Your grandfather's work, do you have to be paid really?
Mtu anayefanya kazi ya babu yake aliyezaa mamake.
Your grandfather's work. One who brought forth your mother.
Na hata mimi siwajui nawafanyia kazi.
And I didn't know them, my bosses, I didn't know them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikitaka kuacha mchungaji anasema endelea ujifunze.
When I wanted to leave, the man of God says, you continue and learn a lot from there.
Nataka kuacha ile kazi ni maonevu matu. Endelea ujifunze.
I'm oppressed. No, you go ahead and learn a lot.
Basi nilijifunza mengi.
So I really learned a lot.
Nilijifunza mengi.
I really learned a lot.
Nilijifunza mengi.
I really learned a lot.
Tembea duniani uone mengi.
You walk around and explore yourself.
Siku moja nimeenda kujisaidia,
One day, I had gone to relieve myself.
basi damu zikatoka.
So the blood was oozing and flowing out.
Kutoka huko
From there,
ningekufa siku hiyo kweli.
I would have died that day.
Damu zilitoka, suruali ililoa yote.
The blood was flowing and flowing.
Na natembea jioni, nimemaliza kazi.
And I was walking.
Wakati huo Pastor Israel ndiye alikuwa mtu hapa.
That time Pastor Israel was in Mtwapa.
Yaani jamani, mimi Yesu Kristo nimefufuliwa na Yesu Kristo.
You know, I for me, Jesus Christ, I was raised by Jesus Christ.
Ndio mimi ukiniambia kuna jambo gumu, hakuna gumu kwa Yesu.
When you tell me there's a hardship, there's nothing hard to Jesus.
Yaani natembea,
You know, I was walking.
sitaki kuangalia watu, natembea.
I don't want to look at people.
Narudi Mtwapa nikalale.
I was coming back to Mtwapa and sleep there.
Damu.
The blood was flowing and flowing.
Kama nikufa ningekufa siku hiyo.
I would have died that day.
Hata wa nyumbani mwangu anasikia ushuhuda huu leo, sijamwambia.
In fact, my wife is hearing this testimony today. I've never told her.
Leo dhiki hiyo imeniondokea,
Today, that tribulation has gone away.
naenda haja kwa amani.
I can relieve myself peacefully.
Kaswende za laana hizo zimeniondokea kwa jina la Yesu.
All those syphilis of a curse went away. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa Mungu wa Mungu wa Baba missionary na mama mwanzilishi.
God of the founder. God of our founder, father missionary, and our founder mother.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Mungu wa
God of
Mungu wa kuokoa.
is a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And the issues from death belong to him, Jehovah.
Zina yeye Jehova.
Belong to him, Jehovah.
Ana yeye Jehova.
Belong to him, Jehovah.
Na yeye Jehova.
Belong to him, Jehovah.
Wengi hamtaki dhiki.
Many don't want tribulations.
Hamtaki dhiki.
Don't want hardships.
Tatiaje moyo wengine?
How will you encourage other people?
Ndio mtu kinaambia usijue ameoza matumbo.
That's why some are telling me,
Nawaambia Lazaro alioza.
I tell them Lazarus decayed.
Lakini kule moyoni nasema mimi nami nilioza na leo ni mzima.
But in my heart I also say, Jesus who healed me from the rotten stomachs in the name of Jesus, they are healed.
Yesu aliyeniponya mimi matumbo ya kuoza kwa jina la Yesu yanapona. Haleluya.
Hallelujah.
Sijui ningeenda kupimwa na madaktari wangeniambiaje.
If I would have gone for examination, I don't know what, but in all that, in all that, in all that, the Lord Jesus strengthened me to confess is the Lord.
Lakini katika hayo yote, katika hayo yote, katika hayo yote, Bwana Yesu akanitia nguvu kumkiri yeye ni Bwana. Mungu akanisaidia kuwa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mkono wa Mungu ulio hodari.
God help me to be under the mighty hand of God, the mighty hand of God, the Lord God of, enable me to accept the problem and being under the mighty hand of God.
Akanijalia Bwana Mungu wa kukubali dhiki hiyo, kuwa chini ya Mungu, mkono wa Mungu ulio hodari. Hata huyo Pastor Isaac alikuwa naye hapo, tena sikumshirikisha.
In fact, Pastor Israel, again, I didn't tell him.
Kuna shida zingine zinafika mahali Paulo anasema
Some problems get to a point. Paul says,
hiyo imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako binafsi.
the faith you have, you should have it in your only soul.
Mwingine ukimwangalia nikamwambia atatishika.
When you tell someone else, he'll be shocked and scared.
Niliangalia nikamshirikisha huyu atatishika, lakini Mungu wa
I looked at him, even if I tell him, he'll be scared. But God of
akanifufua
resurrected me.
Ndio mimi kukwambia, nikifundisha imani nasema hata lete choki nifundishe.
When I tell you, teaching faith, in fact, bring me a chalk.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is an evidence of things not seen. A substance.
Wauona uzima ndio ule.
You see the wellness.
Huku kufa hukuoni.
You don't see death.
Kufa kuko tayari. Pepo asikitishe utakufa maana unateseka.
Death is already there. It doesn't mean you'll die because you're suffering.
Ndio maana hakuna mwanadamu anayeomba kufa.
There's no human being dreaming of death.
Maana kila mmoja anajua kufa niko nako. Niko ndio hakuna anayeomba kufa.
Because everybody knows death is there. There's nobody asking for death.
Mtu haombi kitu anacho tayari.
One can't ask for something he has already.
Kufa tuko nako tayari.
We already have death with us.
Ndio maana tunaomba uzima.
That's why you're asking for wellness.
Kuna nani mtu anaweza kuomba kitu anacho tayari?
Who can ask for something he has?
Niombe suti na ninayo tayari.
You ask for a suit, yet you have a suit with you.
Kwa hivyo kufa tuko nako tayari.
So we already have death with us.
Kila mmoja akitembea najua nitakufa.
Everybody knows he'll die.
Ndio maana si rahisi mtu apige goti nipe kufa.
That's why nobody can kneel down and say,
So pepo asikwambie nitakufa, mwambie najua nitakufa.
the devil should not tell you you'll die. Tell him you'll die.
Mwambie pepo nitakufa siku aliyoipanga Mungu, lakini si kwa ajili ya ugonjwa.
Tell the devil, I'll die the day God has planned for me.
Toka mbele yangu.
Leave my sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie ndio nitakufa, lakini si kwa ajili ya ugonjwa huu.
Tell the devil, fine, I'll die, but not because of this sickness here.
Maana ugonjwa si kwa ajili ya kufa.
Because a sickness doesn't bring death.
Anakwambia utakufa, mwambie ndio nitakufa, lakini si kwa ajili ya ugonjwa.
He tells you you'll die. Tell him, fine, I'll die, not because of this sickness here.
Yesu ataniponya na ameniponya kwa jina la Yesu.
Jesus will heal me. And he has healed me.
Mwambie nitakufa, si wewe uniambie nitakufa.
Tell the devil I'll die. Not you to tell me I'll die.
Tayari najua kufa nitakufa,
Already I know I'll die.
lakini si kwa ajili ya dhiki hii.
But not because of this sickness here.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele kwa jina la Yesu.
Jesus came that you have life and have it abundantly. In the name of Jesus, leave my sight.
Toka mbele yangu. Atatoka, atatoka.
He will live.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.